Mheshimiwa Magufuli, serikali yako tunaiamini.
Wenye pesa ndio wanaotutesa sisi maskini hatuna hela.
Aliyeuza ndio namjua kakaangu, baba moja mama moja, hajaniachia senti 5, na hata hiyo kauli ya kuuza mimi kuniambia. Wametoa vitu tu ndani, nguo, makabati, wakafanya fujo nyingi ndani, vyote wakatoa barazani. Serikali naomba wanisaidie hii nyumba isiuzwe, kwa sababu mimi matatizo yangu ya miguu siendi, sitakwenda wapi, sina sehemu hata kwenda, namna mtu atakayenisaidia miguu yangu hii.
Naitwa Hamisi Mohamed Mtumbatu, ni mtoto wa Baya Said Simba, ni mlisi wa ile nyumba. Mimi kero yangu ipo mahakamani. Sijai kusikia msimamizi wa mirathi akauza nyumba bila kushirikiana na wenzie. Msimamizi wa mirathi Ramadhani Saidi Simba kauza nyumba bila kushirikiana na wenzie, hawatoi taarifa kwa wenzie, hajaika kikao, nyumba ina mikataba ya watu kibao, hajawaambia kwa kuna hiki kitu hichi na hichi. Yeye kaamua yeye kama yeye kwa vile yeye ndo msimamizi wa mirathi, hata barua yake alosema mimi ni msimamizi wa mirathi na haki ya kuuza nyumba tunayo. Mheshimiwa Magufuli, serikali yako tunaiamini.
Kwa jina naitwa Latifa Saidi Simba. Mimi ni mtoto wa 10 katika familia ya Mzee Simba. Katika familia yetu tulizaliwa 10, kila mtu ana pande zake alizozaliwa na kila mtu ana mama yake. Katika hao 10 kuna wenzetu wawili walitaka kutoka katika nyumba yetu ya urithi tuliachiwa na baba yetu Mzee Saidi Simba Loela. Wakafuata sheria, wao wakatoka wawili ambaye ni Mwajuma Saidi Simba na Mohamed Saidi Simba. Walivyotoka wale tukawa tunaendelea na maisha mengine kama kawaida. Mwaka jana tarehe 7 mwezi wa kwanza kuna mwenzetu alifariki. Katika kufariki kaka yetu msimamizi wa mirathi akasemaje kwamba naye anataka kutoka kama wenzie. Aliposema anataka kutoka kama wenzie, tukamwambia fuata sheria, kwa sababu wenzie walifuata sheria ndio maana wakafanyaje, wakapewa hela yao. Kweli tukaitwa mahakamani. Tukafika mahakamani tukaambiwa tumlipe hela yake, tukakubali, tukasema kwanza ajitoe usimamizi wa mirathi kwa sababu yeye ni msimamizi wa mirathi. Akishajitoa usimamizi wa mirathi inabidi ndio tukae kama kikao cha familia tumlipe pesa yake, na sio kama pesa watu walikuwa hawana ya kumpa. Tukaambiwa nende, tukapangiwa tarehe nyingine. Tukaja tena mahakamani tukaambiwa mmefikiaje? Tukaambiwa sisi ajitoe usimamizi wa mirathi alafu sisi tumpe pesa yake milioni 62. Anasema kwamba nyumba anataka, yani amepata mteja nyumba milioni 500. Tukamwambia sisi hatutaki kuuza na wala hujatuleta hapa kwa nia ya kufanyaje, ya kuuza nyumba. Tukaondoka tukapangiwa tarehe nyingine ambapo mheshimiwa alisema kwamba inabidi mumtoe msimamizi wa mirathi, mchague msimamizi wa mirathi mwingine. Mkishachagua mwingine, mambo ya kumlipa Ramadhani Saidi Simba yataendelea. Na kweli tulifanya, tukakaa kikao cha kwanza. Ramadhani Saidi Simba na Tabia Saidi Simba hawajaja, ambao mimi ni dada zangu, ambao wao ndio wanaotaka kujitoa katika mirathi. Maisha yakaendelea hivyo. Sasa tunashangaa leo asubuhi napigiwa simu kwamba nyumba Tandika inataka kuvunjwa, watu wametolewa vitu nje. Yani hatuna muafaka wote tuliofikia nao mahakamani mpaka dakika hii hapa. Tumetolewa vitu vyetu nje, na ndugu yangu mimi ni mbovu wa miguu, hasikii, ametolewa nje na anaambiwa asilale, na hana alichopewa chochote, na yule bwana kumpa hela yake anakataa.
Kali. Ni mke wa marehemu wa Mzee Saidi Simba. Kuna taarifa tumezipata kwamba Bwana Ramadhani Saidi Simba yeye anataka kujitoa kwenye nyumba ya Tandika. Kuna wenzio wa nyuma walijitoa, tukamwambia basi fuata taratibu hizo hizo kama walizofuata wenzio. Kweli alienda mahakamani, wakaitwa mahakamani, wakaenda, wakapangiwa tarehe, wakarudi. Wakapangiwa tena tarehe, wakasema nendeni msimamizi wa mirathi ajitoe kwanza, alafu ndio aje kulipwa hela yake. Hati alikuwa nayo binti yangu huyo. Baada ya kwenda tena mahakamani akaambiwa hati wewe umeikopea mkopo, akasema sikukopea mkopo. Mheshimiwa akaidai hati, ikaenda mahakamani kuangalia haina mkopo. Hati wakasema ibaki hapa hapa mahakamani, hamna kuchukua. Kwa hiyo ikabaki pale. Baada ya kwenda tena mahakamani wanaambiwa nyumba imeshauzwa Milioni 500. Kwa hiyo kila mtu akachukua hela yake mahakamani. Wakati wao wengine hawakutaka nyumba iuzwe, walitaka wamlipe hela yake, na hela yake ipo ya kulipwa. Ila yeye amefanya yani kuwakomoa watu. Na kuna mmoja hapa mlemavu mwanangu, hajiwezi kabisa. Na kuna watoto kibao walioachwa na ndugu zao, wote tegemezi lao hiyo hiyo nyumba. Wao hawakukataa kumlipa hela yake, lakini amefanya kukomoa. Na leo wamevamiwa na watu wasiojulikana, na mpaka hivi sasa tunavyosema, mheshimiwa, kuna maaskari wanalinda watu na nyumba yote, hakuna kuingia watu, hakuna nini, wanakataza mpaka waandishi wa habari kuingia hapa.
Halo.
Hello?
Asa mimi ni mwandishi wa Global TV. Nilikuwa nimekuja hapo nyumbani kwenu kwenye mgogoro wa nyumba. Wanasema kwamba wameuza nyumba bila kuwashirikisha na hiyo pesa umepata wewe peke yako, hao hawajaambuli hata senti.
Pesa iko kwenye mahakama ya serikali, ipo pesa yao milioni 180.
Ndio. Ndio.
Wale hao kwanza sio watoto. Watoto wapo kwa mmoja tu ambayo mweupe ambaye anatembea anatambaa tambaa huyo.
Ndio. Ile mgonjwa.
Hao wengine wote wajukuu ambao baba zao wakalisi kwa baba zao, hiyo ni mali haiwahusu.
Ndio.
Cha pili ni kufahamisha kwamba mimi tuko sio mimi peke yangu, tuko karibu watu watano tuliochukua pesa na hela yao iko benki ya mahakama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wameambiwa wakachukua pesa zao, wamekataa kwenda kuchukua. Kwa hiyo hatua, mimi kama msimamizi wa mirathi nimeuza kisheria nyumba na thamani milioni 105 na 14.
Ndio. Ndio. Milioni 114.
Nimeuza milioni 500, kila mtu nimemgawia pesa yake milioni 62 na laki 5 kila mtu.
Ndio.
Hao katika watoto tuko saba kama nane, hao wamekataa. Watano tumechukua, wawili wa watatu wamekataa, ambao sio watoto wao wakuzaliwa, ni wajukuu, lakini pesa zao zipo, ziko benki.
Ndio.
Sheria zote zimetumika, wameambiwa wakachukua pesa zao, wamekataa. Hela imeenda benki ya mahakama. Kwa hiyo mimi sijadhulumu wala sijafanya kitu chochote cha msingi, nimetumia tu wadhifa wangu kuuza ili kila mtu agawe chake basi. Lakini hao naona hapo wote ni wajukuu wao, sio mali yao.
Aha. Haya kaka, asante kwa ushirikiano.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 Z. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao, ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.